Billion Kenya shillings per year.
Na mtazamaji, sasa tujiunge na mwanahabari Noel Nanjala kwa mkusanyiko wa taarifa mseto.
Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amewapongeza Wakenya walioko ughaibuni kwa mchango wao katika ukuaji wa uchumi kupitia uhamiaji wa fedha. Mudavadi ambaye amekuwa Namibia alisema kuwa juhudi zao zimenufaisha sarafu ya shilingi kuwa thabiti.
The figures indicate that Kenya is now ripe for a diaspora bond, where you can help in investing in the infrastructure, key infrastructure.
Mamlaka ya mawasiliano nchini inaendeleza juhudi za kuhakikisha kuna uwepo wa intaneti, lengo kuu likiwa ni uimarishaji wa mawasiliano pamoja na huduma ambazo zinatolewa kupitia huduma za mtandaoni.
And these two particular areas are very important even for security, for health services, and even for educational purposes.
Na wachungaji walio chini ya mwavuli wa kongamano la kanisa la Kibaptist nchini wameanzisha mpango wa pension ambao utawasaidia kujipanga wakati wa kustaafu kwao.
We are targeting all the pastors, no all denomination across the country.
Kwingineko, wateja na wapangaji wa hafla za Emara Ole Sereni wameandaa hafla kusherehekea hatua ya kazi yao, lengo lao pia likiwa kuunda uzoefu wa mwingiliano ambapo mgeni anaweza kuungana, kubadilishana mawazo na kutafuta fursa ya kushirikiana.
More people are coming in, and even for us who are into corporate conferences and such stuff, we get more retreats towards the end of the year.
Wakazi eneo la Olkeri, kaunti ya Kajiado, wanalalamikia utovu wa usalama katika eneo hilo, wakilaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kukosa kuweka taa za kusaidia kuimarisha usalama usiku.
Watu wetu wa Kajiado North, watu wa Olkeri wanaumia sana na kukosa usalama kwa sababu mataa ambayo inafaa kulipiwa bill na kaunti ya Kajiado haijalipiwa kwa muda mrefu.
Hatimaye wakazi wa Rabai wamesherehekea siku ya Umoja wa Mijikenda maarufu Chenda Chenda, ambapo miradi kama vile ujenzi wa hospitali, madarasa katika shule ya msingi ya Mwanguta na uchimbaji wa mabawa yamezinduliwa ili kunufaisha wakazi.
Tutahakikisha kaya zetu zote ndani ya Rabai Sub County tunazilinda na kupanda miti na kuhakikisha kwamba wazee wetu wa kaya ndani ya Rabai Sub County na Kilifi wanaangaliwa vilivyo.
Noel Nanjala, KTN News, Nairobi.
Naam, tuingie madukani mtazamaji, tunazo taarifa zaidi ikiwemo taarifa kuhusu ajali iliyotokea Mai Mahiu na kusihi usiende mbali.